Tukiendelea na taarifa zetu, abiria 36 wamejeruhiwa asubuhi ya leo kwenye ajali katikati mwa jiji la Nairobi. Ajali hiyo ilihusisha basi la kampuni ya City Shuttle lililokuwa likiwasafirisha abiria kutoka Kawangware hadi jijini na gari moja la kibinafsi. Waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali ya Kenyatta kwa matibabu.
Umati ukikusanyika kwenye eneo la ajali katikati mwa jiji la Nairobi asubuhi ya leo. Ajali ikihusisha basi la City Shuttle na gari ndogo aina ya VW Tiguan. Taarifa za awali za sheria taa za barabarani zilimpa mwendesha gari ndogo ruhusa ya kuingia barabara ya Kenyatta kutoka ile ya Muindi Mbingu, lakini basi halikusimama barabara ya Kenyatta na badala yake likaligonga gari binafsi na kupinduka kwenye harakati za kupigwa breki. Waliojeruhiwa walipelekwa hospitali mbalimbali ikiwemo ya Kenyatta.
Physically, all the patients are stable. And the conductor is the one who is a bit sick, but still stable. He's undergoing treatment.
Baadhi ya abiria wamesema dereva wa basi alikuwa akiendesha kwa kasi licha ya lalama zao, huku makanga akiwazomea na kuarifu wasioridhishwa na kasi hiyo washuke.
Ilikuwa na spidi sana, na watu kwa gari walikuwa wana shout wakisema aende polepole. Sasa huyo conductor akawaambia kama wanataka shuka washuke.
Abiria pia wametoa wito kwenye magari ya usafiri wa umma kuwakagua madereva wao kuepusha balaa. Shirika la Msalaba Mwekundu pia limehusika na shughuli ya uokozi, huku makanga wa basi hilo akisemekana kuumia zaidi. Magari husika yalikokotwa kutoka eneo la ajali. Mark Namaswa, KTN News.